Miscommunication between management yangu na management yake. Na mimi kama kijana ambaye naheshimu kwamba Jux ni brother ambaye amekuwa katika muziki muda mwingi, mimi ni shabiki yake, napenda muziki wake, mtu ambaye anajituma, amekuwa akifanya styles designing tofauti tofauti tangu siku za nyuma huko. Kwa heshima naona kabisa mwenyewe amezungumza kwamba nilimfuata nikamwambia kuna ABC tufanye. So hizo misunderstandings zimetokea kwenye management na management kama management, nadhani watakaa watasolve, haikuwa na haja ya waandishi wa habari kuchukua na labda kulipublish. Of course ni habari na mimi naheshimu, nadhani hiyo ndio kazi yenu, lakini muda mwingine tuangalie disappointment sasa kawa ni kubwa zaidi, hasa katika hizo taasisi nyeti ambazo zinaangalia muziki kwa jicho lingine kabisa, na wanatamani kuinvest, kutusponsor, wanatamani kuona muziki wa Kitanzania ukifanikiwa zaidi. Lakini pia disappointment kubwa inaweza ikaja kwamba ukatengeneza mentality kwa taasisi kubwa kama hizo kwamba sisi wasanii kama wasanii hatuwezi kufanya kitu kikawa success, lazima kuwe na media behind ambayo ni powerful, which is tunaheshimu uwepo wa media na bila media hakuna sisi, lakini.